الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislam, jambo ambalo sina budi kupandia ngazi ni wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii Waislamu, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, faya ibadallah, madrasatun satuftahu abwabuha ba'da ayamin qalila. Baada ya hayo, waja wa Allah, kuna masomo hivi karibuni tu yatafungua milango yake. Hivi karibuni tu, waja wa Allah, masomo yatafungua milango yake. Innaha madrasatu Ramadhan. Masomo hayo ndugu zangu Waislamu si mengine, ni masomo ya mwezi wa baraka, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha alahibba, sanastaqbilu shahra Ramadan ba'da ayamin liyuida lilqulubi safaaha. Ni kweli waja wa Allah, tunauelekea mwezi wa Ramadhan, tunakaribia kuupokea mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, ili kuja ujio wa mwezi huyo waja wa Allah ni kuja kuzipa nafsi roho zetu ule uzuri wake tuliokuwa nao mwaka jana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ramadhani inakuja kutupiga msasa waja wa Allah, walinufusi ishraqaha, na kuzipa nafsi zetu mwanga waja wa Allah. Walinufusi ishraqaha ba'da ma takaddarat bifitnati alhaya. Yote hayo ndugu zangu, baada ya nafsi kuchafuka katika kupitia mitihani tofauti ya uhai, kupitia misukosuko tofauti ya uhai, kupitia nafsi zimechafuka kwa matamanivu mengi ambayo tuliyoyapitia ndani yake. Lidhalika, kwa sababu hiyo waja wa Allah, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Alikuwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama yubashiru ashabahu ridwanullahi alayhim inda hululihi. Na ndiye maana nabii wa umma alikuwa unapokurubia mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, akiwapa bishara maswahaba zake, anaanza kuandaa, anawabashiria maswahaba zake. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abdurrahman ibn Sakhari Dausi, Abu Huraira Allah amridhia, anatuambia qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ulivyokuwa ukikurubia mwezi wa baraka, alikuwa akisema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anatuambia atakum shahru Ramadan, enyi maswahaba zangu unakujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, ndivyo alivyouita Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli sisi tumezoea kuita mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aliuita mwezi wa baraka. Ni vizuri tulizoee jina alilolitumia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka. Iftarada Allahu azza wa jalla alaikum siyama, Nabii anawaambia maswahaba katika mwezi huyo, Allah jalla jalalu amekufaradhishieni swaumu, kufunga katika mwezi huyo. Katika mwezi huyo ndugu zangu Waislam, tuftahu fihi abwabu samaa wa fi riwaya abwabu aljanna. Nabii anawaambia maswahaba zake mambo ambayo ndugu zangu, mabadiliko ambayo katika siku za mbele yatatokea duniani, kwamba mwezi huyo ukiandama milango ya pepo inafunguka. Katika upokezi mwingine milango ya mbingu inafunguka. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, na milango ya moto inafungwa. Watughallu fihi maradata shayatin, na wanafungwa wale mashaitani wa kupitiliza katika uovu. Kisha nabii akawaelekea masahaba akawaambia, fihi lailatun, katika huyo mwezi waja Allah mna mwezi, mna usiku ndani yake, khairun min alfi shahr, una ubora zaidi ya miezi 100. Akasema nabii, man hurima khairaha faqad hurima, atakayekosa baraka na kheri za huyo usiku, kwa kweli huyo amepoteza kheri nyingi. Hadithi ameisahisha Al-Albani. Naam wallahi, ndiyo ndugu zangu Waislamu, innaha bushra, hiyo ni bishara njema kutoka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kaifa la yubashiru almu'min bishahrin yaftahu Allahu fihi abwab aljanna. Aje ndugu zangu Waislamu, nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam asiwabashirii waaminifu mwezi ambao ndani yake Allah tabaraka wa taala huifungua milango ya pepo. Wa kaifa la yubashiru almudhnib, na kwa nini nabii vivyo hivyo asimpi bishara njema mtenda madhambi? Bishahrin yughliqu Allahu fihi abwaba aljahim, katika mwezi ambao Allah anaifunga milango ya moto, kuwatangazia na waovu, kuwatangazia waovu wenye kufanya maasi ya kwamba tazameni, hata jahannama milango yake nimeifunga. Mashaitani wanafungwa ili wasivurugi swaumu za ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaifa la yubashiru alabid, kwa nini nabii asimbashiri mfanya ibada bilailatin hiya khairun min alfi shahr, asikose kumpa bishara njema yule mwenye kufanya ibada. Wako wapi ndugu zangu waje wenye kufanya ibada? Nabii anakuashiria kwamba kuna usiku mmoja khairi zake ni sawa na miezi 1000. Ubora unaopatikana ndani ya mwezi huyu ndugu zangu Waislamu ni ubora, idadi yake haihesabiki. Na ndiyo maana tunaukaribisha, tunauambia marhaban ya Ramadhan, karibu ewe mwezi wa Ramadhani. Na tunamuomba Allah ndugu zangu, tumlilie Allah hizi siku hapa katikati, hatujui Allah amepanga nini, lakini kwa huruma wake atuwezeshe kudiriki mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, ona ishara ya huyo mwezi ndugu yangu Muislam ambao uko mbele yetu, ili ikupe shauku Muislam. Qala rabbukum azza wa jalla, Allah anasema, hadithi amesahisha Albani, haina shaka, anasema Mola wenu akijigamba mbele ya malaika, abdi taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu ibtighaa mardati. Tazameni waja wangu, tutapoingia ndani ya huyo mwezi Allah huwa anajigamba. Ndugu zangu, unaonaje Allah anajigamba kwa ajili yako mbele ya malaika kwamba ona mja wangu ameacha matamanivu yake. Na kuna wale ambao wamefunga ndoa katika mwezi wa Shaaban, bado ile mipodo mipodo ingaliki mipya. Sheikh, Wanapumzika baada ya swalati dhuhuri, akigeuza macho lakini anakumbuka ni Ramadhan. Ni Ramadhan. Mtu anakaza roho. Allah anawaambia malaika, oneni mja wangu, taraka shahwatahu, ameacha matamanifu yake, wa taamahu, ameacha chakula chake, wa sharabahu, ameacha cha kinywaji chake, ibtighaa mardati, yote hayo ili kutafuta radhi zangu. Hadha shahr, huo mwezi ndugu zangu, qad adhallana zamanuhu, siku zake ndugu zangu zimetusogelea. Walidhalika kana salafu as-salih, walikuwa wenzetu wema waliotutangulia ndugu zangu Waislamu, yad'una Allah ta'ala an yuballighahum hadha shahr, walikuwa wakimlilia Allah miezi 6 ya kumbembeleza Allah ili wapate kudiriki ndani ya huyo mwezi wa baraka ndugu zangu Waislamu. Wadhalika lianna shahra Ramadhan, nayo kwa kuwa mwezi wa Ramadhani mwezi pekee uliotajwa jina ndani ya Qur'an. Miezi mingine yote Allah ameiita tu kama miezi, hata ile miezi minne mitukufu Allah hajaitaja jina, imekuja tu ashhurul hurum, miezi mitukufu. Lakini Ramadhani kwa ubora wake Allah anautaja kwa jina. Mwezi ndugu zangu Waislamu, shahrun adhimun, mwezi mtukufu, mwezi mzito una ubora uliokuwa mkubwa. Shahrun, mwezi ambao khassahu Allahu bifadaili kathira, Allah ameuhusisha na fadhila zilizokuwa nyingi, wa khairatin adhima, na khairi zilizokuwa nyingi. Fahuwa shahru nuzuli alquran, inatosha hiyo moja tu, ni mwezi ambao Qur'ani iliteremka ndani yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Allah, shahru Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Allah anausifu huyo mwezi, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake iliteremka Qur'an. Hiyo moja inatosha kuonyesha ubora wa huu mwezi ambao uko mbele yetu ndugu zangu Waislamu. Shahrun tatanazzalu fihi rahmat, mwezi ambao rehma za Allah zinamiminika ndugu zangu. Wa tughfaru fihi dhunub, madhambi ya waja yanasamehewa. Isma, sikiliza maajabu ya huyu mwezi ndugu zangu Waislamu. Qala ta'ala fi alhadithi alqudsi aljalil, Allah katuambia katika hadithi alqudsi, Allah anasema kullu amali ibni adama lahu illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Hadithi hii itakushangaza bila shaka ndugu yangu Muislamu. Allah anatangaza ya kwamba kila kitendo kizuri anachokitenda Muislamu, Allah anasema lahu, hicho ni chake. Kama kwamba unaambiwa swala ni yako, zaka ni yako, hija ni yako, ibadati zingine ni zako, alafu inakuja herufi ya kubagua istithna, illa sauma, isipokuwa swaumu, fa innahu li, Allah anasema hiyo swaumu ndo yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nitatoa malipo kwa mwenye aliswaumu. Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akatupa siri zinapatikana ndani ya hadithi. Ndugu zangu, utashangaa wallahi, kwa nini Allah achague ibada moja aseme hii ndo yangu na mimi ndo nitakayelipa? Na tunajua ibada zote ni zake Allah na tunajua mlipaji ni Allah, lakini Allah ameichagua swaumu kwa nini? Akasema al-Allama ni kwamba siku ya Kiyama atakuja mtu siku ya Kiyama na thawabu zinajaa mfano wa mlima, lakini kuna mtu alimtukana, kuna mtu alimdhulumu, kuna mtu alimzulia, kuna mtu alimfanyia mabaya. Hawa wote wanasubiri walipwe haki zao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watamziwia Allah asipiti huyu mja wako, huyu alinipiga, Allah anamwambia zoa katika thawabu zake, mtu anazoa. Huyu alinitukana, Allah anamwambia zoa. Huyu alinidhulumu. Kila mtu anakuja anazoa, lakini ana maajabu. Wakati watapokuwa wakizoa thawabu, mja anashangaa milima ya thawabu inamalizika, lakini kuna ibada haitoguswa. Allahu akbar! Kila wakisogelea wakitakugusa swaumu, wanaambiwa Allah anawaambia fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu, niachieni. Zoa swala, zoa zaka, zoa hija, zoa ibadati zingine, lakini usigusi swaumu. Na ndiye maana unaona hii ibada ndugu zangu, sheitani anatutilia mkazo, anatuonyesha kama ni ibada ya kutisha. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Al-Bukhari Amepokea hadithi hiyo. Kasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi sehemu ya mwisho, liswaimi farhatani, kwamba mwenye kuswaumu waja wa Allah anazo furaha mbili, kwamba mwenye kuswaumu anazo furaha mbili. Mwenye kuswaumu waja wa Allah anazo furaha mbili. Sikiliza balaghatun nabawiyya, maneno ya muujiza ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Liswaimi farhatani, kwamba mwenye kufunga anazo furaha mbili, yafrahuhuma, zitamfanya yeye afurahie. Rasulu akasema sallallahu alaihi wasallam, idha aftara fariha bifitrihi, wakati wa kufuturu hufurahia iftari yake, hufurahia wakati wake wa kufuturu. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumihi, na siku atakutana na Mola wake atafurahia saumu yake. Sikiliza siri katika maneno. Duniani kuna chenye nabii amesema mtu atafurahia, na akhera kuna kingine. Fi dunia fariha li fitrihi, duniani Muislam atafurahia iftari yake. Tazama saa 12 bado dakika. Muadhini akifika kwenye mikro anaanza kuishikashika, akigonga gonga, watu kule nje wako zagee, ndizi imeshamenywa, anasubiri tu, yani iko stand by, ni ile tu na yeye ndizi inaingia kinywani. Nabii anasema idha aftara fariha bifitrihi, wakati wa kufuturu anafurahia iftari yake, maana anakula kwa apeti. Lakini nabii akaonyesha furaha yetu kwa iftari duniani, lakini akasema wa idha laqiya rabbahu, ila siku ya kiyama hatutofurahia iftari. Akasema fariha bisaumihi, mtu atafurahia saumu yake atapoona malipo yenye ameandaliwa na Allah kwa ajili ya saumu. Atasema maskini, ningelijua maisha yangu yote ingelikuwa mimi ni mwenye kuswaumu tu. Fariha bisaumihi, siku ya kiyama hatofurahia iftari, atafurahia saumu yake. Haya ni maneno ya balagha ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fattaqullaha ibadallah, wajua Allah, tumche Allah tabaraka wa taala, wahrisu ala niyati saliha. Hivyo Muislamu jipange, weka nia iliyokuwa nzuri. Wallahi ndugu yangu, jalia labda hii Ramadhani ndio Ramadhani yako ya mwisho. Ni wangapi ndugu zangu tulifunga nao mwaka jana hivi hawapo? Mimi na wewe tumebakiza masiku machache, tunambembeleza Allah tudiriki Ramadhani. Weka nia iliyokuwa nzuri Muislam, wal azmi aljadi ala alijtihadi fi ta'ati llah, na weka maazimio madhubuti ya kujitahidi katika ibada za kumridhisha Allah fi Ramadhan, katika huyu mwezi. Na ndiye maana ndugu zangu, kwa mazuri yenye Allah ametuwekea huyo mwezi wa Ramadhan, wallahi Ramadhani ikiisha, umeingia Ramadhani na nia mbaya, mpaka Ramadhani ikaisha, hukupata baraka za Ramadhan, hukupata msamaha ndani ya Ramadhan. Mimi sitoe hukumu, msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Huraira anatuambia, alisema nabii wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raqiya al-minbara, kwamba siku moja nabii alipanda mimbar, faqala amin amin amin. Mtume akasema amin mara ya kwanza, amin mara ya pili, amin mara ya tatu. E Allah tukubalie, e Allah tukubalie, e Allah tukubalie. Maombi anayaomba haya. Maswahaba wakashtuka, qila lahu ya Rasulallah ma kunta tasnau hadha. Maswahaba akamwelekea mtume akamwambia, Rasulullah, tukuzoea hilo jambo, ulikuwa ukipanda mimbar kimya, lakini leo kila ukipanda mimbar unasema amin, kuna nini ya Rasulallah? Sikiliza kisomo mtume akitoa, qala, akasema faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, qala li Jibril, nilipokuwa napanda ngazi alinijia malaika Jibril, delegation rasmi anatoka juu ya mbingu zote saba, anakuja kwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ache raghima anfu abdin, limepondekana pua la mja, limejawa na matope, ameangukia pua mja, ameangamia mja ambaye adraka abawaihi au ahadahuma, mtu ambaye alipata neema ya kudiriki wazazi wake wawili wakazeeka, yeye yuko pamoja nao na yeye ndo anasimamia kuwalea, au basi ingalao mmoja kati ya hao, walam yudkhilhu aljanna, kisha akashindwa kuwatendea wema utakaomfanya yeye aingie katika aljanna ya Allah.
Jibril anamwambia Mtume kula amin, sema amina. Ameangamia huyo mtu, Mtume anaitikia amin. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema thumma qala, kisha Jibril akasema raghima anfu abdin, ameangamia mja, ameangukia pua, pua lake limepondekana katika matope, mja ambaye dakhala alaihi Ramadhana. Na ndio mahalu shahid. Fasi tunayokusudia ndiyo hii ndugu zangu, mja ambaye Ramadhani itaandama imkute ni mzima. Subhanallah, imkute Ramadhani ni mja mzima, sio mgonjwa, sio msafiri, ana uwezo wa kufunga, na kweli akafunga Ramadhani nzima mpaka Ramadhani ikaondoka. Lam yughfar la, kisha huyo mja akawa hakusamehewa, huyo ameangamia. Ache ndugu zangu Waislamu, na mazuri yenye Allah ametuandalia. Nia yako Muislamu itazame. Weka nia nzuri Muislamu, wallahi. Weka nia nzuri Muislamu. Muahidi Allah na uwe mkweli ya kwamba hii Ramadhani ya Allah itakuwa tofauti na Ramadhanati zingine. Hii nitakuelekea ukweli kuelekea, na utumie mambo matatu. Wakati uliopita lazima ujute, na wakati wa hivi sasa lazima uweke maazimio, uache kwanza makosa yako. Wakati uliopita ujutie, na wakati ujao umpe ahadi Mola wako ya kwamba hautorudi tena. Kisha Mtume akaambiwa na malaika Jibril, na mtu wa tatu ni yule ambaye linatajwa jina lako mbele yake, kisha hakusemei sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayka ya Rasulallah. Ameangamia na huyo mja. Amepokea hadithi ya Bukhari na Muslim. Lakini ndugu zangu, sikiliza maajabu. Inna bulugha Ramadhan, wallahi kudiriki mwezi wa Ramadhan ni'matun adhima, wallahi ni neema isiyo kwa mfano. Allah, tunakuomba kwa huruma wako, mwa hizi siku chache zimebaki, tuhurumie Allah, tudiriki mwezi wa baraka, tukanyage ndani ya huyo mwezi na utuwezeshe kutekeleza swaumu na ibadati zingine. Wanatuambia kudiriki mwezi wa Ramadhani fadhila iliyokuwa kubwa, ndugu zangu. Hata sikiliza maneno, innal abda bibulughi Ramadan wa siyamihi wa qiyamihi yasbiqu shuhadaa fi sabilillahi alladhina lam yudriku Ramadan. Sikiliza maneno yanashangaza, hayakunishangaza mimi wala wewe, hata maswahaba walishangaa. Mwenye kudiriki Ramadhan akaifunga kisawasawa anapata ujira kuwashinda hata mashahidi waliofia dini ya Allah, lakini hawakudiriki hiyo Ramadhan. Fa an Talha ibn Ubaidillah, hadithi ambayo ni sahihi, amesahisha Al-Albani, imepokelewa na Talha mtoto wa Ubaidillah, anatuambia, sikiliza kisa kidogo Muislamu, wallahi, anna rajulaini qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu wawili kwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahaduhuma ashadda ijtihadan min sahibihi, lakini hao wawili wakana islamuhuma jamia, wakatoa shahada wote kwa mtume pamoja. Ona kisi mambo yanavyokwenda. Halafu mmoja katika hawa ndugu zangu, wakana ahaduhuma ashadda ijtihadan min sahibihi, lakini baada ya kuwa Waislamu, mmoja alikuwa na jitihada ya kufanya ibada kumshinda mwingine. Na duniani ndivyo ilivyo, watu hatuko sawa sawa. Inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yako tofauti. Akatokea mmoja kati yao ibada yake inatisha mpaka watu wanahakikisha kwamba huyu kijana sio maskhara kwa ibada. Alafu haitoshi ndugu zangu Waislamu, faghaza almujtahidu minhuma, ikatokea jihad, vita kwenda kupigania Uislamu. Yule yule kijana mwenye kujitahidi akaenda akajiandikisha, akajitupa uwanjani ndugu zangu, kuipigania dini ya Allah. Fastushhida, kule kule vitani akafa shahidi. Na mashahidi wako tofauti ndugu zangu. Kuna shahidi ambaye amepigiwa vitani kisha akaja kufia nyumbani, huyu wanamuosha, wanamvika sanda, wanamsalia. Lakini kuna shahidi ambaye amefia mshan de bataille kule kule uwanjani, hakuna kuoshwa, hakuna kusaliwa, anazikwa hivyo hivyo, maana hawa ni wazima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na yule kijana mwenye kujitahidi katika ibada kafia vitani kule kule uwanjani. Sasa sikiliza, thumma makatha al-akharu ba'dahu sana, ukapita mwaka umoja, yule mwenye kufanya ibada za kawaida yuko mzima, kabaki yeye nyumbani, kaendelea na ibada zake za kawaida tu.
Akaishi baada ya mwenzake mwaka mmoja. Qala thumma tuwfiya, baada ya mwaka na yeye yule kijana naye akafa. Ikawa wote wawili wamefishwa, ndugu zangu. Mmoja alikuwa anajitahidi na kafia vitani, mwingine alikuwa na ibada za wastani na kafia kitandani. Sikiliza maajabu sasa. Talha anatuambia faraaitu fi ma yara naimu, siku moja nimelala nikaona yale anayoyaona mwenye kulala, yani akaota kaanni inda babil janna. Hizi ndio ndoto za wenzetu hizi. Akaota ninajiona mimi niko mbele ya mlango wa pepo. Sio anaota anakimbizwa na ng'ombe 20 na watu ufupi na watu virefu. Wewe umelala masinema ya bizombi, unataka uote nini? Kisha asubuhi unakuja kumvuruga hapa, Sheikh Jafar, naomba unisomee. Acha hiyo vitu. Sikiliza ndoto za wenzetu. Anaota iko mbele ya mlango wa pepo. Idha ana bihima, akashtuka anaona wale vijana wawili wako pamoja naye. Allahu akbar. Waqad kharaja kharijun min aljanna, huyo huyo wakati akatoka kiumbe ndani ya pepo, akafika kwa ukuta wako watatu, Talha mpokezi wa hadithi pamoja na wale vijana wawili, akawatazama. Faadhina lilladhi tufiya al-akhira minhuma, jambo lilimshtua Talha, yule kiumbe ametoka peponi, akawatazama wale vijana wawili, akamchagua yule aliyekuwa na ibada za kawaida, yule aliyefia kitandani, akamwambia wewe anza kuingia peponi wewe. Talha akashtuka, anatazama shahid, anatazama mtu alikuwa na ibada za hali ya juu, mwenzake akatangulia. Baada ya kumuingiza ndugu zangu, thumma kharaja faadhina lilladhi istushhida, yule kiumbe akarudi akawatazama Talha na mwenzake, akampa ruhusa ule shahidi, akamwambia sana wewe sasa ingia. Alivyoingia yule kiumbe akabaki huko. Thumma rajaa ilayya, wakarudia wale vijana wawili, faqala, wote wale wakamwambia Talha, irji fa innahu lam ya'ni laka ba'd. Wakamwambia ndugu yetu, wewe bado rudi, wewe bado ungali duniani, rudi wewe, bado muda wako haujafika, iko mbele ya mlango wa pepo. Talha anatamani, jamani, kwa nini mimi mniache? Kwa nini msiniache na mimi niingie? Kwa nini mnanirudisha? Akamwambia wewe bado, lam yani ba'd, bado wakati wako haujafika. Fa asbaha Talha yuhadithu bihi nnas, Talha alivyoamka asubuhi akaanza kuwaelezea watu ile habari. Anapita kwa anashangaa, mi wallahi, mtu shahidi anaingia nyuma ya mtu aliyefia kitandani. Faajibu lidhalika, watu wote wakashangaa, maswahaba hawa. Fabalagha dhalika rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, habari ikenda mpaka ikamfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anawaita maswahaba akawauliza, min ayi dhalika taajabun, kwani jambo gani enyi maswahaba zangu linakushangazeni? Mnashangazwa na nini? Maswahaba wa kusita, qalu ya Rasulullah, hadha kana ashadda ijtihadan, huyu mwenyewe ameingia nyuma alikuwa anamshinda ibada, akisali usiku anasali kweli, akifunga anafunga kweli, thumma istushhida fi sabilillah, alafu kubwa zaidi ya Rasulullah, kafa shahidi, shahidi wa vitani, amezikiwa kule kule uwanjani bila kuoshwa, bila kusaliwa. Ya Rasulullah, aje mtu aliyefia kitandani ataingia mbele yake? Wadakhala hadha aljannata qablahu. Maswahaba wanasema tunashangaa, Talha anatuambia eti yule mtu alikuwa na ibada za kawaida na akafia kitandani, eti ndo aliingia peponi, aliingia ndani ya janna kabla ya ule shahidi. Sikiliza maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yanipe nguvu na yakupe na wewe nguvu Muislam. Mwa hizi siku tuanze kujipinda, wallahi tumbembeleze Allah atuwezeshe kuingia ndani ya mwezi wa baraka. Usishangae mwa hizi siku ziko jeneza zitatoka, wallahi. Usishangae hata hii siku ya leo kuna jeneza zinakwenda na hatujui Allah ametupangia nini hapa katikati. Usijidanganye eti nimejipimisha afya yangu iko sawa sawa. Kifo hakitazami kwamba umefanya sijui examen generale, kwamba sijui ukoja una matatizo. Allah akiamua utaondoka tu. Tumbembeleze. Sikiliza majibu ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wamechanganyikiwa, aje ya Rasulullah, shahid tena mfanya ibada kweli kweli, alafu mtu alikuwa anafanya ibada za kawaida kisha kafia kitandani, aingie peponi mbele yake. Faqala, Mtume akasema, alaisa qad makatha ba'dahu sanatan. Sikiliza neema ya kwanza, wallahi. Na pia akamwambia Akawaambia maswahaba, lakini si yule mwenye aliingia peponi mbele, yule alikuwa ana ibada za kawaida. Salibaki baada ya kifo cha mwenzake akaishi mwaka mzima baada ya kifo cha mwenzake. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kifo ni kifo, ni amri ya Allah. Lakini wallahi unakuwa umepoteza na mambo mengi sana. Maana wenye wangaliki hai wanayo fursa kumwomba Allah msamaha, wewe milango imefungwa. Ambao wako hai wanao uwezo wa kuongeza katika ibadat, wewe ibada zako zimefungwa. Nabii anawakumbusha neema, kuona leo mpaka leo tungaliki hai, hiyo ni neema kubwa. Muislamu mshukuru kwa hiyo Allah, mshukuru wallahi Allah tabaraka wa taala kukupa hiyo neema, kuona mpaka leo. Maana kuna hadithi Ramadhan wa Ramadhanun, kuanzia kudiriki Ramadhan mpaka mtu akadiriki Ramadhani nyingine, mukaffirat ni sababu hii intervali hapa katikati Allah anakusamea madhambi yako kutoka mwa Ramadhani ukadiriki nyingine, Allah anakusamea madhambi. Waja wa Allah. Rasul anawakumbusha maswahaba, alaisa qad makatha ba'dahu sanatan, mnasahau ya kwamba huyu mwenzake aliishi baada ya mwenzake kufa akabakia duniani mwaka mzima. Qalu bala, maswahaba wakasema ndiyo, ninachokusudia ndio hichi. Kisha Mtume akawaambia wa adraka Ramadhan, na mnasahau kwamba huyu mwenye alikufa baadaye alifunga Ramadhan ambaye mwenzake hakufunga. Mnasahau hicho kitu. Waislamu wallahi, katika huyo mwaka ibada ya kwanza ambayo Mtume anaanza kuizungumza kuwaonyesha uzito wa huyu mwezi, anawaambia huyu alifunga Ramadhan, alifunga Ramadhan wa salla kadha wa kadha sajadatan fi sana, na akasali sijida nyingi, akasali swala nyingi baada ya mwenzake kufa mwaka mzima. Yeye yuko kaburini, kitabu hapaandikwi kitu. Kama alikufa hakufanyia basi ingalao ibadati za sadaqatin jariya, zile ibada za kuendelea. Ibada zingine ukifa zinasimama, ndugu yangu Muislamu. Na pia anawakumbusha, mnasahau kwamba mwenzake alidiriki mwezi wa Ramadhan. Sikiliza maneno ya mwisho Nabii aliyasema. Maswahaba walivyosikia wakakalu bala, wakasema ndiyo ya Rasulullah, alidiriki Ramadhan na aliswali swala nyingi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falama bainahuma. Sikiliza maneno wallahi. Nabii akawaambia tofauti ambayo iko baina yao hao wawili, kati ya huyu mtu alikuwa na ibada za kawaida kisha akafia kitandani, lakini akakirimiwa na Allah kuishi baada ya mwenzake mwaka, akadiriki mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Tofauti iko kati yake na huyu mwenzake alikuwa anajitahidi katika ibada, akafa ni shahidi, lakini akafa amemtangulia mwenzake kwa muda wa mwaka. Abadu ma baina samai wal ardi, hawa watu wanaachana kiibada, kimalipo, kithawabu kwa ule mwaka umoja kudiriki mwezi wa Ramadhani, wanaachana umbali wa baina ya mbingu na ardhi, baina ya mbingu na ardhi, waja wa Allah. Limadha? Liannahu adraka Ramadan. Allahumma ballighna Ramadana ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadana ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadana ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hatuna budi kwa mara nyingine kumshukuru tena Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muda ndugu zangu hauturuhusu kuendelea, hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa kipenzi wetu alivyosema Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.
عذاب النار. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان بكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.